Afar. Will not the deepening darkness brighten the glimmering star? Then when the night is upon us, why should the heart sink away? When the dark midnight is over, watch for the breaking of day. Whispering, oh, how welcome thy voice, making my heart in its sorrow rejoice.
Baba wa mbinguni,
Open our eyes.
tafadhali fungua macho yetu.
Help us understand glorious things from your word.
Tusaidie kuelewa mambo yaliyo matukufu yatokanayo na neno lako.
Speak to our hearts.
Nena na mioyo yetu.
Change our lives.
Badilisha maisha yetu
During this Revelation of Hope series,
katika mfululizo huu wa mafundisho yatokanayo na kitabu cha Ufunuo.
we pray in Christ's name.
Tunaomba katika jina la Kristo.
Amen.
Amina.
Our topic for tonight is Revelation, startling predictions for the 21st century.
Somo letu jioni ya leo ni mambo ya au utabiri wa kushtusha wa kitabu cha Ufunuo kwa ajili ya karne ya 21.
The book of Revelation
Kitabu cha Ufunuo
pinpoints our time.
kinaelekeza katika wakati wetu,
And thousands of people around the world
na watu maelfu duniani kote
are asking the question,
wanahoji,
what does the future hold?
je, wakati au mustakabali ukoje?
Millions are developing a new interest in Bible prophecy.
Mamilioni ya watu wanajenga shauku ya kujua unabii,
These are asking this question.
na hawa wanahoji wakiwa na swali hili.
Is there some key possible to unlock the mystery of the future?
Je, upo ufunguo unaowezekana kwa ajili ya kufungua siri au mafumbo ya wakati ujao?
Is prophecy real?
Je, unabii ni wa kweli?
Can anyone really tell the future?
Je, yupo awezaye kueleza juu ya wakati ujao?
Where do we find reliable information about the future?
Ni wapi tunapoweza kupata taarifa inayoaminika juu ya wakati ujao?
Now, if you look on your iPhone
Sasa unapotazama katika simu yako
and you Google prophecy,
na unafanya una Google kwenye unabii,
or if you look in your computer
au unatazama katika kompyuta yako
and you Google the word prophecy,
na unatafuta katika namna ya utafiti wa mtandao neno unabii,
there have been 50 million hits.
utakuta kuna milango ya kuingia kwa taarifa zaidi ya milioni 50.
Now, unfortunately, millions of people are turning to the psychics.
Sasa kwa bahati mbaya, mamilioni ya watu wanawageukia hawa wanaobashiri,
They're looking at astrologers,
wanawaangalia hawa wanajimu,
looking at tarot cards.
wanaangalia hawa ambao wanafanya unabii au utabiri wa kubahatisha.
They're trying to discover what does the future hold.
Wanajaribu kugundua ya kwamba wakati ujao una kitu gani.
Will there be disaster in the future?
Kutakuwa labda na maafa wakati ujao,
Or is there hope on the way?
au labda je, kuna tumaini njiani au tumaini linalokuja.
Now, some of those psychics
Sasa baadhi ya hawa watabiri au
Sasa baadhi ya hao watabiri bandia
In the year 2000,
wabashiri hawa mwaka 2000
mwaka 2000
we're talking about the Great Pyramid Prophecy.
walikuwa wanazungumzia juu ya piramide ya unabii kuu.
walikuwa wananena juu ya unabii wa kipiramidi mkubwa sana ambao waliutarajia.
Here's what they believed.
Hiki ndicho walichoamini.
Hiki ndicho walichokiamini.
They believed that there was a prophecy hidden in the pyramids of Egypt.
Waliamini ya kwamba kunakuwa na unabii umefichwa katika hayo mapiramidi ya kule Misri.
Waliamini ya kwamba kulikuwa na unabii uliojificha katika yale mapiramidi ya Misri.
And this is what they thought that prophecy said.
Na hiki ndicho wanachokisema juu ya ule unabii ambao wanaosema wao.
Na hiki ndicho walichosema ya kwamba unabii huo ulisema hivi
The Earth's magnetic poles
ya kwamba ile sumaku ya
Wanasema hizi ncha zenye sumaku za dunia
are becoming unstable.
ulimwengu zinaanza kukosa nguvu na uwiano,
zinakosa ulinganifu au utulivu,
A disaster is on the way.
na ya kwamba kuna uharibifu
na hiyo inamaanisha kuna maafa yanakuja,
It'll knock this planet off its course.
unaokuja.
na itakuwa kana kwamba imepoteza mwelekeo wake.
Itauvunja huli tufe letu na kulipoteza uelekeo.
The psychics are predicting disaster.
Na wanapoona hivi wanabashiri au wanatabiri maafa.
Na hivyo hawa wanatabiri ya kwamba kuna uharibifu unakuja, maafa.
Many people feared,
Watu wengi wanaogopa,
Watu wengi wanaogopa.
based on an ancient psychic prophecy in the Mayan culture,
na hivyo wanazunguka na kuangalia ya kwamba kuna unabii unaoeleza
Watu wale wabashiri wa sehemu za mashariki katika utamaduni wao
that the world would end,
uharibifu.
wanaamini ya kwamba ulimwengu au dunia itakoma
Wanaamini ya kwamba ulimwengu utakoma
according to these psychics,
kulingana na hawa wabashiri.
on December 21, 2012.
kulingana na hawa bashiri.
Waliamini ya kwamba ilikuwa Disemba 21, 2012 ulimwengu dunia ingekoma.
Waliamini ya kwamba Disemba 21, 2012 dunia ingekoma.
But wait a minute.
Lakini hebu subiri kidogo.
What year is it now?
Lakini mwaka huu ni mwaka gani huu sasa?
Sasa ni mwaka gani tuko kwao sasa? Tuko mwaka gani sasa?
2018.
Mwaka 2018.
2018.
The prophecies of the psychics have proved wrong down through the centuries.
Kwa hivyo wabashiri hao unabii wao unaonekana hakika ya kwamba ni wa uongo.
Unabii au utabiri wa hawa wabashiri umethibitika kutokuwa wa kweli katika karne zote,
Unlike the failed predictions of the psychics,
kama ilivyo tofauti na haya mambo ya utabiri wa hawa wabashiri.
Lakini dhidi ya bashiri hizi zisizo za kweli,
the Bible has been accurate for 3,500 years.
Biblia imekuwa na utabiri sahihi kwa miaka zaidi ya 3,500.
Biblia imekuwa sahihi kwa zaidi ya miaka 3,500.
800 prophetic verses in the Bible.
Mafungu 800 zaidi
Mafungu au aya za kinabii 800 katika Biblia,
And 90% of them have been fulfilled already.
katika Biblia za kinabii.
na 90% ya aya hizo yametimizwa tayari,
90% ya hizo aya yametimia tayari,
And 10% of them will be fulfilled in the future.
na hiyo 10% iliyobaki zitakuja kutimizwa hapo
na 10% tu iliyosalia itatimizwa wakati unaokuja.
Bible prophecy does not guess.
mbeleni. Na unabii wa Biblia haubuni au kwa kukisia.
Unabii wa Biblia haufanyi kutabiri kwa kubahatisha,
Bible prophecy knows.
haukisii bali unajua.
Utabiri wa Biblia unajua.
Bible prophecy presents hope.
Unabii wa Biblia unawasilisha matumaini.
Unabii wa Biblia unaleta tumaini.
There is hope for Tanzania.
Kuna matumaini kwa Tanzania.
Yapo matumaini kwa ajili ya Tanzania.
There is hope for the Congo.
Kuna matumaini kwa ajili ya Kongo.
Yapo matumaini kwa ajili ya Kongo.
There's hope for Rwanda.
Kuna matumaini kwa ajili ya Rwanda.
Yapo matumaini kwa ajili ya Rwanda.
There's hope for Kenya.
Kuna matumaini kwa Kenya.
Yapo matumaini kwa ajili ya Kenya.
There's hope for Uganda.
Kuna matumaini kwa Uganda.
Yapo matumaini kwa ajili ya Uganda.
There's hope for Africa.
Kuna matumaini kwa
Yapo matumaini kwa ajili ya Afrika.
There's hope for this world.
Yapo matumaini kwa dunia hii.
Kuna matumaini kwa dunia hii.
Bible prophecy reveals hope on the way.
Unabii wa kibiblia unadhihirisha au unafunua matumaini ambayo yanakuja.
Unabii wa kibiblia unadhihirisha na kufunua matumaini yanayokuja.
Now, the fulfilled prophecies of the Bible
Hebu katika unabii uliotimizwa katika Biblia
Na hivyo maunabii ya Biblia yaliyotimizwa
verify the truthfulness of God's word.
yanaonyesha na kuthibitisha ukweli wa neno la Mungu
unathibitisha ukweli wa hili neno la Mungu.
And they give us confidence that this world is in God's hand.
na kutupatia hakika ya kwamba una jasiri wa kumwamini Mungu na kilichoko katika Biblia.
Na kwa namna hiyo unabii huo unatupa ujasiri wa kuamini ya kwamba wakati ujao umo katika mikono ya Mungu.
During this series of meetings
Kufanya hii mikutano au mfululizo wa mafundisho haya, katika kuyaita mafundisho haya Ufunuo wa Matumaini,
called Revelation of Hope, we are going to study Bible prophecy.
tutajifunza unabii wa Biblia.
Your heart will be filled with hope,
Moyo wako utajazwa na matumaini
and your life will be changed
na maisha yako yatabadilishwa.
as you come night after night,
Unapokuja usiku baada ya usiku,
as you invite your friends.
unapomkaribisha na kukaribisha rafiki zako,
You will sense God speaking to your heart.
utamsikia Mungu akinena moyoni mwako.
You will sense Jesus standing by your side.
Utamhisi Yesu akiwa amesimama kando yako.
You will sense new insights in Bible prophecy.
Utahisi mambo ufahamu mpya uliomo katika unabii wa Biblia.
But something will happen deep inside of your soul.
Lakini jambo fulani litatokea ndani kabisa ya roho yako.
There will be a much greater peace,
Kutakuwa na amani kubwa zaidi,
a much greater joy in your life.
furaha iliyo kubwa zaidi maishani mwako.
You will sense a new power in your life.
Utajisikia kuwa na nguvu mpya maishani mwako.
Now, the last book of the Bible,
Sasa kitabu hiki cha mwisho cha Biblia, Ufunuo,
Revelation, reveals God's last message for mankind.
kinafunua ujumbe wa mwisho kwa ajili ya binadamu.
Now, many people are confused.
Sasa unajua watu wengi wamechanganyikiwa.
They think Revelation is a closed book.
Wanadhani ya kwamba Ufunuo ni kitabu kilichofungwa.
But the word revelation
Lakini neno ufunuo
means a revealing or unfolding.
inamaanisha yaliyodhihirishwa au yaliyofunguliwa.
So the very word revelation
Hivyo neno hili lenyewe tu ufunuo
doesn't mean something that's closed.
halimaanishi kitu kilichofungwa,
It's something that's revealed.
lakini ni kitu kilichodhihirishwa.
So revelation is a revealing
Hivyo ufunuo ni dhihirisho la mpango wa Mungu.
of God's plan. Now, Revelation 1 verse 1,
Sasa Ufunuo sura ya kwanza aya ya kwanza inasema hivi.
it says this. Revelation 1
Ufunuo sura ya kwanza, tutasoma aya ya kwanza.
and verse 1. The revelation of Jesus Christ,
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo
which God gave to him
aliopewa na Mungu
to show his servants things which must shortly come to pass.
awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
He sent and signified it by his angel to his servant John.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Now notice this Bible passage.
Naomba sasa utambue sehemu hii ya Biblia, ibara hii.
This is the revelation of Jesus Christ.
Huu ni ufunuo wa Yesu Kristo.
It is Jesus revealing the future.
Katika hili Yesu anafunua wakati ujao.
If Jesus reveals the future,
Kama Yesu anafunua wakati ujao,
now Mwanza.
Mwanza sasa, Mwanza.
If Jesus reveals the future,
Kama Yesu anafunua wakati ujao,
I want to know what Jesus says about the future.
ninataka nijue kitu gani Yesu anasema juu ya wakati ujao.
Don't you?
Je, hutaki kujua hilo?
Say amen if you want to know what Jesus says about the future.
Sema amina kama ungependa pia kujua juu ya wakati ujao.
Here, the Bible says, Revelation 22, verse 10.
Hapa Biblia inasema katika Ufunuo 22 aya ya 10,
Is Revelation a closed book?
swali hilo kwamba je, Ufunuo ni kitabu kilichofungwa?
Certainly not.
Hapana, hasha.
The angel said,
Malaika alisema
do not seal the words of the prophecy of this book,
usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
for the time is at hand.
kwa maana wakati huo umekaribia.
How many of you believe the angel?
Wangapi mnamwamini malaika huyu?
Do you believe the angel?
Je, mnamwamini huyu malaika?
The angel said, do not seal the prophecy of this book.
Malaika alisema usiatie muhuri, usitie muhuri unabii wa kitabu hiki.
So Revelation is a revealing of God's plan for the future.
Hivyo ufunuo ni dhihirisho la mpango wa Mungu kwa ajili ya wakati ujao.
It is not something sealed.
Sio kitu kilichotiwa muhuri na kufungwa,
It is the revelation of Jesus Christ.
ni ufunuo au muonekano uliofunguliwa wa Yesu Kristo.
It's Jesus' insight about the future.
Ni Yesu akiwa ameingia ndani katika kueleza juu ya wakati ujao.
Now, the Christ that gave revelation
Sasa huyu Kristo ambaye aliutoa huu ufunuo,
gave it because he wants us to understand it.
aliutoa kwa sababu anatutaka tuuelewe.
He wants us to know the future.
Anatutaka tujue wakati ujao.
Now, Revelation assures us
Sasa ufunuo unatuhakikishia
that the kingdom of God is going to triumph over all wickedness.
ya kwamba ufalme wa Mungu utatawala na kushinda uovu wote.
Now, here is the theme of Revelation.
Sasa hapa ndipo lilipo neno kuu la ufunuo.
There are just a few words
Yapo tu maneno machache
that summarize the whole book of Revelation.
ambayo yanaweza yakawa muhtasari wa kitabu kizima cha Ufunuo.
Here's what they are.
Haya maneno ndiyo haya.
Jesus wins,
Yesu ni mshindi au anashinda,
Satan loses.
Shetani anashindwa.
Now let's say that together in Swahili.
Naomba tuliseme hili kwa Kiswahili.
Jesus wins.
Yesu anashinda,
Together. Satan loses.
Shetani anashindwa.
Now teach me to say that.
Hebu nimfundishe kulisema hili. Yesu anashinda.
Yesu alishinda.
Amen. Shetani anashindwa.
Shetani
Anashindwa.
anashindwa.
Amen. Got that right.
Amen.
Bwana asifiwe.
Jesus is going to win.
Yesu atashinda.
Satan is going to lose.
Shetani atashindwa.
That's the theme of the book of Revelation.
Hilo ndilo neno kuu la kitabu cha Ufunuo.
Now notice our text.
Hebu tafadhali angalia kwa umakini fungu letu.
The revelation of Jesus Christ.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Where did Jesus get this revelation?
Hivi Yesu aliutunza wapi ushuhuda huu, ufunuo huu?
The Bible says God gave it to him.
Aliupata wapi? Biblia inasema Mungu alimpatia.
So here is a message from the heart of God
Hivyo huu ni ujumbe utokao moyoni mwa Mungu, akampatia Yesu.
given to Jesus. What does Jesus do with it?
Na Yesu alifanyaje na huo?
He gives it to his angel.
Anampatia malaika wake.
What does the angel do with it?
Na malaika anafanyaje na ushuhuda huu?
He gives it to John.
Anampatia Yohana.
Now follow me closely.
Sasa naomba unifuate kwa karibu.
Here's a message in the heart of God.
Huu ni ujumbe utokao moyoni mwa Mungu,
A message for all humanity.
ujumbe kwa ajili ya binadamu wote, ujumbe juu ya wakati wa mwisho.
A message at end time. God gives it to Jesus.
Mungu anampatia Yesu,
Jesus gives it to the angel.
Yesu anampatia malaika, malaika anampatia Yohana,
The angel gives it to John. And John writes it down for you and me.
na Yohana anauandika kwa ajili yako wewe nami.
So when we read Revelation,
Hivyo tusomapo kitabu cha Ufunuo,
we are reading a book that comes from the heart of God.
tunasoma kitabu kitokacho moyoni mwa Mungu.
It comes to Jesus.
Unaokuja ujumbe ule kwa Yesu, anampatia malaika,
He gives it to the angel. And the angel flies from heaven
na malaika kutoka mbinguni anakuja haraka kumpatia Yohana.
and gives it to John. John was exiled on the island of Patmos.
Yohana aliye katika ukimbizi kule katika kisiwa cha Patmo,
John was placed there as a prisoner.
na alikuwa amewekwa pale Yohana akiwa kama mfungwa.
The Roman government, the emperor Domitian,
Mfalme wa wakati huo wa Kirumi Domitian
had put John in a cauldron of boiling oil, a big pot of oil.
alikuwa amemweka kwenye chungu cha mafuta yaliyokuwa yamechemka.
He wanted to silence John's voice.
Alitaka kuinyamazisha sauti ya Yohana, lakini hilo halikumuua Yohana.
But that did not kill John. So they took him and they put him on the island of Patmos. They exiled him.
Hivyo wakamchukua wakamtupa katika kisiwa cha Patmo, wakamweka huko katika maficho.
They said, we will stop him from speaking.
Wakasema tutamkomesha asinene tena.
But an angel came down.
Lakini malaika alishuka,
The island of Patmos was illuminated with the glory of God.
kisiwa cha Patmo kikaangazwa na utukufu wa Mungu,
And God gave John revelation.
na Mungu akampatia Yohana ufunuo.
All the powers in hell,
Nguvu zote za kuzimu
all the demons in the evil world
na mashetani yote na ulimwengu wa uovu,
cannot stop the power of God.
pepo hizo hazikuweza kuzuia uwezo wa Mungu.
John is an old man,
Yohana akiwa mzee, ana mvi zake, ana uso uliokunjamana kidogo kwa michirizi ya uzee, akiwa na mkono unaotetemeka katika miaka ya 90 na kitu ya umri wake,
white, white hair, lines on his face, shaking hands, in his 90s. But God gives him the book of Revelation.
Mungu anampatia kitabu cha Ufunuo.
And for thousands of years,
Na ni baada ya miaka 1000
it has blessed God's people.
kimekuwa kikibariki watu wake.
When God has a plan for your life.
Mungu akiwa na mpango kwa ajili ya maisha yako.
Now listen to me, brother.
Sasa naomba unisikilize ndugu yangu.
Listen to me, my sister.
Sikiliza sana dada yangu.
When God has a plan for your life,
Mungu akiwa na mpango kwa ajili ya maisha yako,
all the demons in hell cannot stop it.
pepo zote za kuzimu haziwezi kumzuia.
Because Jesus is going to win.
Kwa sababu Yesu atashinda.
Satan is going to lose.
Shetani atashindwa.
Jesus is going to win.
Yesu atashinda.
Now this is the revelation of Jesus.
Sasa huu ni ufunuo wa Yesu.
It is the same Jesus that broke the bread and fed 5,000.
Ni Yesu yule yule aliyeumega mkate na kulisha watu zaidi ya 5,000.
It is the same Jesus that touched the eyes of the blind and they were opened.
Ni Yesu yule yule aliyegusa macho ya yule kipofu akaweza kuona.
It is the same Jesus that prayed for the world in the Garden of Gethsemane.
Ni Yesu yule yule aliyeombea dunia katika bustani ya Getsemane.
It's the same Jesus with nails through his hands that hung on the cross.
Ni Yesu yule yule ambaye aliwekewa misumari, kupigiliwa misumari mikononi mwake kwenye msalaba.
It is the same Jesus
Ni Yesu yule yule
that said to his disciples, let not your heart be troubled.
aliyewaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu,
You believe in God, believe also in me.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
In my Father's house are many mansions.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
If it were not so, I would have told you.
Kama isingelikuwa hivyo, nisingaliwaambia
And I will come again.
kwamba nitakuja tena.
Revelation
Kitabu cha Ufunuo ni habari juu ya Yesu
is all about Jesus, the one who's coming again.
ambaye anakuja tena.
Now there's a triple blessing for reading Revelation.
Sasa kuna baraka mara tatu za kusoma kitabu cha Ufunuo.
Revelation chapter 1 verse 3 says this:
Nenda katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya 3, inasema hivi.
Blessed is he who reads,
Anasema umebarikiwa usomaye,
those that hear the words of this prophecy,
wale wasikiao ujumbe wa unabii huu
and those that keep the things therein.
na wale washikao yaliyoandikwa humu.
So as we read the book of Revelation,
Hivyo tusomapo kitabu cha Ufunuo,
as we hear the words of the prophecy,
tunaposikiliza ujumbe au maneno ya unabii huu,
and as they change our lives,
ni kweli yanabadilisha maneno haya, maisha yetu yanabadilishwa.
and as we keep the words of this book,
Unaposhika maneno ya kitabu hiki,
we will receive a blessing from God.
tutapokea baraka kutoka kwa Mungu.
God has a special blessing for you.
Mungu ana baraka maalum kwa ajili yako.
You may be watching this broadcast in a little village home.
Unaweza ukawa unatazama mafundisho haya kutoka nyumbani, mahali ambapo ni pa kawaida sana nyumbani.
God's going to bless you.
Mungu atakubariki.
You may be watching this broadcast in a large church.
Unaweza ukawa katika kanisa kubwa ukiangalia fundisho hili, Mungu atakubariki.
God's going to bless you. You may be watching this broadcast
Inawezekana unaangalia matangazo na mafundisho haya
on your computer or your iPhone.
kupitia katika kompyuta yako au simu yako, Mungu atakubariki.
God's going to bless you. You may be watching here in the stadium in Mwanza
Inawezekana unaangalia kutokea katika uwanja huu hapa Mwanza na maelfu wengine.
with thousands of others. God has a blessing for you.
Mungu ana baraka kwa ajili yako.
God has a blessing for you.
Mungu anayo baraka kwa ajili yako.
He's going to touch your life.
Anapogusa maisha yako,
His word will speak to you.
maneno haya yatanena kwako.
As you open the book of Revelation,
Unapofungua kitabu cha Ufunuo,
the Spirit of God will move in your heart.
Roho Mtakatifu wa Mungu atafanya kazi ndani yako.
Now, the book of Revelation
Sasa kitabu cha Ufunuo
has numerous prophecies,
kina na unabii kadhaa,
but every one of those prophecies
lakini kila moja ya unabii uliotajwa hapa
end in the same place.
unaishia mahali pale pale.
In Revelation, Jesus is the Alpha and the Omega.
Katika Ufunuo, Yesu ndiye Alfa na Omega.
He is the eternal Christ,
Yeye ndiye Kristo wa milele.
the one never with a beginning or never with an ending.
Yeye asiye na mwanzo wala asiye na mwisho.
In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
Jesus is the true and faithful witness.
Yesu ndiye shahidi wa kweli mwaminifu.
He reveals what God is like.
Anadhihirisha jinsi Mungu alivyo.
God will do anything he can to save you.
Mungu atafanya kila awezacho kukuokoa.
In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
Jesus is the light of the world.
Yesu ndiye nuru ya ulimwengu.
When our lives are filled with darkness,
Nuru zetu zikiwa zimezingwa na giza,
Jesus lights up our future.
Yesu anaweka nuru katika mustakabali au maisha yetu yajayo.
In the book of Revelation,
Katika kitabu hiki cha Ufunuo,
Jesus is the all-powerful creator.
Yesu ndiye muumbaji ambaye ni mwenye uwezo wote.
He can recreate our hearts.
Anaweza kuumba upya mioyo yetu na kutufanya kuwa wapya tena.
He can make us over again. In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
Jesus is the dying lamb.
Yesu ndiye ambaye ni simba ambaye analia.
27 times in Revelation
Mara 27 katika kitabu cha Ufunuo
talks about Jesus as the dying lamb.
inazungumzia Yesu kama mwana kondoo anayekufa kwa ajili yetu.
There's nothing Jesus will not do to save you.
Hakuna kitu ambacho hatafanya kwa ajili ya kukuokoa. Yesu atafanya kila kitu kwa ajili ya kukuokoa.
In the book of Revelation, Jesus is the righteous judge.
Katika kitabu cha Ufunuo, Yesu ndiye hakimu ambaye ni mwenye haki.
Have you ever wondered, why is life so unfair?
Je, umepata kujiuliza kwa nini inaonekana kana kwamba sio haki hivi?
Why do I live in poverty?
Kwa nini ninaishi katika ufukara au maskini?
Why was my child killed in a car accident?
Kwa nini mtoto wangu anakufa na kuuawa katika ajali ya gari?
Why did I get HIV?
Kwa nini nilipata virusi vya ukimwi au vya HIV?
Why do I suffer with malaria?
Kwa nini ninahangaishwa na malaria?
Why is there war?
Kwa nini kuna vita?
Why is there dry seasons and famine?
Kwa nini kuna ukame huu na njaa?
Jesus is the righteous judge.
Yesu ndiye hakimu mwenye haki.
One day he will sit upon his throne.
Siku moja atasimama katika,
One day he will make all things right.
atafanya mambo yote kuwa sahihi siku moja.
As we live in this world of sickness and suffering,
Tunapoishi katika dunia hii, tunapougua na kuteseka
of poverty and famine,
katika ufukara na njaa,
Jesus says, I am the coming king.
Yesu anasema, mimi ndiye mfalme ninayekuja, nitakuja tena.
I will come again. There will be no more sickness,
Hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na mateso tena, hakutakuwa na maradhi na matatizo tena, hakutakuwa na huzuni tena, hakutakuwa na mauti au kifo tena.
no more suffering, no more heartache, no more sorrow, no more death. Revelation is all about Jesus.
Ufunuo ni habari ya Yesu.
He is the triumphant conqueror.
Yeye ndiye mshindi aliyeshinda.
Evil will be destroyed.
Uovu utaangamizwa,
Wickedness will be no more.
uovu hautaendelea tena.
Now notice what Revelation 1 verse 4 says.
Hebu angalia ile ambayo inasemwa katika Ufunuo 1 aya ya 4,
It says, grace to you
inasema juu ya neema inayokuja kwako na amani.
and peace. Jesus says, I want you to have peace.
Yesu anasema juu ya amani.
I want, when you go to bed at night, to know that this world is in my hands.
Nataka ujue jioni ya leo hata unapokwenda kulala ya kwamba ulimwengu huu Yesu anasema upo mkononi mwake.
The book of Revelation is about grace.
Kitabu cha Ufunuo ni habari juu ya neema.
The grace to pardon our sins.
Neema inayoweza kutusamehe dhambi zetu.
The grace to change our lives.
Neema iwezayo kubadilisha maisha yetu.
Here's what Revelation 1 verse 4 says.
Hiki ndicho ambacho Ufunuo sura ya kwanza aya ya 4 inachokisema.
Grace to you
Inasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja.
and peace from him who is, who was, and who is to come. Now, did you notice what it says about Jesus?
Sasa je, ulitambua kile ambacho inasema juu ya Yesu?
First, Jesus was.
Kwanza, Yesu alikuwako.
Jesus was.
Yesu alikuwako.
He was there in the Garden of Eden.
Alikuwepo pale katika bustani ya Edeni.
The Bible says God created all things through Jesus.
Na unajua Biblia inasema Yesu, Mungu aliumba yote kupitia kwa Yesu.
If Jesus is the all-powerful creator,
Kama Yesu ni muumba wako mwenye uwezo,
he can create our lives.
anaweza kuumba maisha yako.
Jesus was.
Yesu alikuwako.
He was born as a baby in Bethlehem's manger.
Akaja kuzaliwa kama mtoto mchanga katika hori la ng'ombe la Bethlehem.
He faced the temptations of Satan,
Alikabiliana na majaribu ya shetani,
and praise God, he overcame.
na Bwana Mungu asifiwe, alishinda.
Jesus was.
Yesu alikuwapo,
He is the Christ that hung on the cross.
na ndiye Yesu Kristo aliyetundikwa msalabani.
The Christ who forgives.
Kristo anayesamehe.
The Christ whose grace is for you.
Kristo ambaye neema yake ipo kwa ajili yako.
Jesus was.
Yesu alikuwako, lakini Biblia inasema neema na iwe kwenu na amani Yeye aliyeko, aliyekuwako.
But the Bible says, grace to you and peace from him Who is and was. Jesus not only was, Jesus is.
Yesu sio tu kwamba alikuwako, Yesu yupo.
The tomb of Christ is empty.
Kaburi la Yesu liko wazi.
I was preaching in Moscow.
Nilikuwa nikihubiri kule Moscow,
And there in Moscow is Lenin's tomb in Red Square.
na pale katikati ya jiji la Moscow kuna kaburi la Lenin.
And as you go into Lenin's tomb,
Na tulipofika katika kaburi la Lenin,
the brilliant Russian scientists
huyu ambaye alikuwa mwanasayansi mwenye akili nyingi wa Kirusi,
have embalmed Lenin's body.
ambaye alikuwa ametengeneza vizuri na kukausha mwili wa Lenin,
And you can see the leader of Russia, Lenin,
na unaweza ukamuona huyo kiongozi wa Urusi Lenin,
and his body is still in the tomb.
huyu mwili wake bado umo ndani ya kaburi.
Travel to China,
Waweza ukaenda China pia,
the capital city, Beijing,
na unaweza ukafika mji wa Beijing,
and you go to a great mausoleum,
na unaweza ukafika kwenye jumba hili la ukumbusho,
and you can see Chairman Mao's embalmed body.
na unaweza ukaona mwili uliokaushwa wa marehemu kiongozi Mao Zedong.
But Jesus' tomb is empty.
Lakini kaburi la Yesu liko tupu.
Jesus' tomb is empty
Kaburi la Yesu liko tupu,
because Jesus is alive,
kwa sababu Yesu yuko hai,
resurrected from the dead.
aliyefufuka kutoka kwa wafu.
Now the Bible says, the book of Revelation,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo,
grace and peace to you
neema na amani viwe kwa ajili yenu kutoka kwake aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja.
from him who is and was and is to come. Now the great theme of Revelation
Sasa neno kuu la Ufunuo
is the Christ that was,
ni Kristo aliyekuwepo, ambaye yupo,
the Christ that is, is this Christ that is to come.
na huyu ndiye Kristo anayekuja.
The Bible says, Revelation 1 verse 7,
Biblia inasema Ufunuo sura ya kwanza aya ya 7,
behold, he's coming with clouds,
anasema tazama, anakuja na mawingu
and every eye will see him.
na kila jicho litamwona.
Mwanza, help me here now, Mwanza.
Mwanza, hebu tafadhali nisaidie sasa Mwanza, ni nani atakayemwona Yesu akija?
Who's going to see Jesus when he comes? Who's going to see him?
Ni nani atakayemwona akija?
I cannot hear you, Mwanza.
Sijawasikia vyema mkisema Mwanza.
Who's going to see Jesus?
Ni nani watakaomuona Yesu?
Every eye will see him.
Kila jicho, kila jicho.
Tell me how to say every eye. Kila jicho.
Amen.
Kila jicho.
Kila jicho, kila jicho, jicho, kila jicho.
Kila, kila licho. Kila dicho.
Every eye.
That's an American pronunciation of Kiswahili.
Hiyo ndio matamshi ya Kimarekani kwa lugha ya Kiswahili.
You'll have to forgive me because I didn't learn Kiswahili as a child.
Mtanisamehe tu kwa sababu sikujifunza Kiswahili nikiwa mtoto mdogo.
So now I'm learning it from Robert here.
Hivyo najifunza kutoka kwa mchungaji hapa.
The Bible says, behold, he's coming with clouds,
Biblia inasema Bwana anakuja na mawingu na kila jicho litamuona.
and every eye will see him. The eyes of the young and the eyes of the old.
Macho ya walio vijana na walio wazee,
The eyes of the rich and the eyes of the poor.
macho ya walio matajiri na walio maskini,
Blind eyes will be opened.
macho walio vipofu watafunguliwa macho yao.
American eyes will see him come.
Macho ya Wamarekani yatamuona akija.
European eyes will see him come.
Macho ya watu wa Ulaya yatamuona akija.
Asian eyes will see him come.
Macho ya watu wa Asia watamuona akija.
And praise God, African eyes will see him come.
Na Mungu asifiwe, Afrika macho yao yatamuona akija.
Amen.
Amina.
Revelation gives us hope and courage to face tomorrow.
Ufunuo inatupatia matumaini na kwamba tutamuona kwa wakati unaokuja.
Now, here's the interesting thing.
Sasa hili ni jambo la kuvutia hapa.
Every prophecy in Revelation
Kila unabii katika Ufunuo
ends in the same place.
unaishia mahali pale pale.
You go to Revelation 5,
Unaenda katika Ufunuo sura ya 5,
the opening of the seals.
kufunguliwa kwa ile mihuri,
And you come to the last of those seals.
na unapofika kwenye muhuri ule wa mwisho,
Revelation 5, verse 13.
Ufunuo sura ya 5 aya ya 13,
Blessing and honor and glory and power
anaposema baraka na heshima na utukufu na uweza
to him who is on the throne
una yeye aketie juu ya kiti cha enzi
and to the Lamb forever and ever.
Na yeye mwana kondoo hata milele na milele.
The seven seals end
Hii mihuri saba inahitimishwa,
with the whole universe praising Jesus.
ulimwengu wote ukimsifu Yesu.
You go to those four horsemen of Revelation chapter 6 and 7.
Unakwenda kwa wale wapanda farasi na katika Ufunuo sura ya 6 na ya 7,
And you go to Revelation chapter 7, verse 14 and 15.
na waweza ukaangalia Ufunuo 7 aya ya 14 na ya 15.
You see, Revelation's a book of hope.
Unaona, Ufunuo ni kitabu cha matumaini.
These are the ones that come out of great tribulation.
Hawa ndio waliotoka katika taabu ile iliyokuu.
Africa, when you go through tribulation,
Afrika, mnapopitia dhiki, Afrika, mnapopitia njaa, mnapopitia magonjwa na maradhi, mnapopitia matatizo, mnapopitia vita,
Africa, when you go through famine, when you go through sickness, when you go through suffering, when you go through war, these are the ones.
hizi hawa
These are the ones
ndio
who come out of great tribulation.
watokao katika dhiki kuu.
Tribulation will come to an end.
Dhiki itafikia mwisho wake.
Therefore, they are before the throne of God,
Kwa sababu hiyo, mbele za kiti cha enzi cha Mungu
and they serve him day and night forever.
watakuwa wakimtumikia mchana na usiku milele.
Every prophecy of Revelation
Kila unabii wa Ufunuo
ends at the throne of God.
unahitimishwa na kuishia katika kiti cha enzi cha Mungu.
You look at the great trumpets in Revelation 8 and 9.
Unapoangalia zile tarumbeta zinazopigwa katika sura ya 8 na ya 9 zinaishia wapi?
Where do they end? Revelation 11, verse 15.
Ufunuo 11 aya ya 15,
The kingdoms of this world
ufalme na falme za dunia hii
have become the kingdoms of our Lord Jesus Christ.
mmekuwa ni milki na ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo, naye atamiliki milele na milele.
And he shall reign forever and ever. Every prophecy of Revelation.
Kila unabii wa Ufunuo.
You look at Revelation 13 and 14, the prophecy of the beast.
Angalia Ufunuo sura ya 13 na 14 juu ya mnyama.
Where does it end?
Unakomea wapi?
It ends with a white cloud.
Unakomea katika wingu jeupe.
Revelation 14, verse 14 and 15.
Unapoangalia sura ya 14 na ya 15 ya Ufunuo,
And Jesus Christ coming again.
Yesu Kristo anapokuja tena,
It ends with Jesus coming to reap the harvest of the world with a great sickle in his hand.
inahitimishwa ile kwa habari ya Kristo kuja akiwa na mundu mkononi akivuna.
There is hope on the way.
Lipo tumaini katika njia linakuja.
In Christ there is a glorious tomorrow.
Katika Kristo ipo kesho yenye utukufu.
The Bible says, Revelation 14,
Biblia inasema Ufunuo sura ya 14 aya ya 14 na ya 15,
verse 14 and 15, another angel comes out of the temple,
na malaika yule mwingine anaonekana katika hekalu
and he cries with a loud voice,
akija mbele akilia kwa sauti kubwa, naye akasema,
and he says, thrust in your sickle and reap,
chukua mundu yako na kuvuna,
for the time of harvest is come.
kwa sababu wakati wa mavuno umefika,
The harvest of the earth is ripe.
kwa sababu nchi imeshaiva.
You see, Revelation always points toward a glorious tomorrow.
Sasa unaona, Ufunuo daima inaelekeza kwa kesho ya utukufu.
The beast does not have the last word.
Yule mnyama hana kauli ya mwisho.
Jesus Christ has the last word.
Yesu Kristo ndiye mwenye kauli ya mwisho.
Now look at the seven last plagues.
Hebu angalia yale mapigo 7 ya mwisho yanakomea wapi?
How do they end? The seventh angel poured out his bowl into the air, Revelation 16, verse 15.
Aya ya 15 ya Ufunuo 16 anasema, tazama,
And a loud voice came out of the temple of heaven,
sauti kubwa ikatoka katika hekalu mbinguni
saying, it is done.
akisema, imekwisha, imekwisha.
It is done. No more tears.
Hakuna machozi tena, hakuna maumivu tena, hakuna mateso tena, hakuna tena maumivu, hakuna huzuni, hakuna vita, hakuna tena saratani, hakuna maradhi ya moyo, hakuna malaria tena, hakuna tena HIV.
No more pain. No more suffering. No more heartache. No more sorrow. No more war. No more cancer. No more heart disease. No more malaria. No more HIV. The angel says,
Malaika anasema imekwisha.
it is done. Jesus is Revelation's King of Kings, is Lord of Lords.
Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wa Ufunuo.
Jesus will come again.
Yesu atakuja tena.
This is the hope for the world.
Hili ndilo tumaini na matumaini ya ulimwengu.
Revelation 21 verse 4 says,
Ufunuo 21 aya ya 4 inasema,
God will wipe away every tear from their eyes.
Mungu atafuta kila chozi kutoka machoni pao.
Has the sword of sorrow pierced your heart?
Je, huzuni na maumivu yamechana chana moyo wako?
God will wipe away every tear from their eyes.
Mungu atafuta kila chozi machoni kutoka katika macho yako.
There will be no more death.
Hakutakuwa na maumivu na vifo tena.
There will be no more sorrow.
Hakutakuwa na huzuni tena.
There will be no more crying.
Hakutakuwa na kulia tena.
There will be no more pain.
Hakutakuwa na maumivu tena.
The former things have passed away.
Mambo ya kale yatakuwa yamekwisha kupita.
Revelation 21 verse 5 says,
Ufunuo 21 aya ya 5 inasema,
behold, I make all things new.
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Many years ago,
Miaka mingi iliyopita
in London, England,
katika sehemu ya Uingereza,
the German forces invaded.
wale ya majeshi ya Kijerumani yalifanya uvamizi.
They were bombing that city.
Yalikuwa ya uangamize mji ule kwa mabomu, mji wa London.
There were explosions every single night.
Kulikuwa na milipuko kila usiku mahali mahali.
The earth was shaking.
Nchi, ardhi, dunia ilikuwa ikitikisika.
Thousands were killed.
Maelfu waliuawa.
And as the bombs dropped on one home,
Katika moja ya nyumba zile bomu lilipoanguka,
the mother was instantly killed.
mama aliuawa mara ile.
Two children instantly killed.
Watoto wawili wakauawa pale pale.
The father and his little 7-year-old daughter were the only ones left alive.
Baba na binti yake mdogo wa umri wa miaka 7 ndio peke yao waliosalia.
He took her to a bomb shelter deep within the earth.
Na hivyo akamchukua kwenda kwenye handaki ili ajifiche dhidi ya mabomu chini ya ardhi mahali.
If you ever have been in war,
Kama umewahi kuwepo katika eneo la vita,
if the bombs have ever dropped around you,
kama umepata kusikia mabomu yakianguka mahali kukuzunguka, waweza ukajua hofu,
you know the fear. You know the trauma that that brings to children.
waweza ukajua ile hofu inayoweza kuwajia hata watoto
In the bomb shelter that night,
katika handaki lile usiku ule.
father and little girl,
Baba na binti yake mdogo,
the bombs were dropping.
mabomu yalikuwa yakipigwa yakiangushwa.
The little girl could hear the bombs.
Huyu binti aliweza kusikia haya mabomu,
She was shaking in fear.
alikuwa akitetemeka kwa hofu,
And she said, "Daddy,
na akasema, baba, baba, ninaogopa.
Daddy, I'm afraid." He said, "Honey, I'll hold your hand."
Akasema, rafiki, binti yangu, nitakushika mkono wako.
And in the darkness of that night,
Katika giza la usiku ule,
that father took the little girl's hand.
baba yule alishikilia mkono wa huyu binti,
And then the little girl said, "But Daddy, I'm still afraid.
na huyu binti akaendelea kusema, baba, bado ninaogopa.
Daddy, I'm still afraid."
Baba, bado ninaogopa.
Daddy,
Baba,
turn your face toward me.
hebu tafadhali niangalie, leta uso wako utizamane nami.
Looking into the eyes of her father's face,
Alipokuwa binti akimtazama usoni baba yake, binti yule alilala.
that little girl fell asleep. In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
Jesus' face is turned toward you.
uso wa Yesu umekuelekea wewe.
What sorrow are you facing tonight?
Ni huzuni gani, shida gani inayokukabili?
What tears flow down your face tonight?
Ni machozi gani yanayotiririka usoni pako jioni ya leo?
What sickness afflicts your body tonight?
Ni ugonjwa gani unaosumbua mwili wako leo?
What poverty do you experience tonight?
Ni umaskini gani unaopitia leo?
Jesus' face is turned toward you.
Uso wa Yesu umeelekezwa kwako.
Will you turn your face toward Jesus?
Je, utauelekeza uso wako kwa Yesu?
Will you reach out and take his hope tonight?
Je, utanyosha mkono wako na kumshikilia yeye usiku wa leo?
The only hope of this world
Tumaini pekee kwa ajili ya dunia hii ni ujio wa Yesu.
is the coming of Jesus. How many of you tonight,
Ni wangapi kati yenu usiku wa leo, kokote ulipo,
wherever you are, Want to turn your face toward Jesus.
Nataka kuelekeza uso wenu, uso wako kwa Yesu.
You just want to lift your hand
Unataka tu, unakaribishwa kuinua mkono wako na uache uendeleze kuelekea mbinguni.
and look to heaven. Look to heaven and say, Jesus, my face is turned toward you.
Hebu atazama mbinguni, mwambie Yesu, uso wangu nimeuelekeza kwako.
Jesus, my face is turned toward you.
Yesu, uso wangu nimeuelekeza kwako.
Give me hope.
Nipe matumaini.
Fill my heart with your hope.
Jaza moyo wangu na tumaini lako.
Would you like to do that tonight?
Je, ungelipenda kufanya hilo usiku wa leo?
Lift your hand.
Hebu nyoosha mkono wako.
Turn your head toward heaven.
Hebu elekeza uso wako mbinguni.
And let the hope of Jesus fill your heart.
Na hebu ruhusu matumaini ya Yesu ajaze moyo wako.
He's touching you right now.
Atakuwa anakugusa sasa.
He's sending hope to your heart right now.
Analituma tumaini lake moyoni mwako sasa.
He's encouraging your soul right now.
Anatia moyo nafsi yako sasa.
He's wiping away your tears right now.
Anafuta machozi yako sasa.
He's giving you strength right now.
Anakupa nguvu sasa.
Let's pray.
Tuombe.
Oh, my Father, our faces are turned toward heaven.
Baba yangu, Macho, nyuso zetu zimeelekezwa kuelekea mbinguni.
Our hands are lifted toward heaven.
Mikono yetu imenyanyuliwa kuelekea mbinguni.
Fill our hearts with hope.
Mioyo yetu inahitaji tumaini.
Take us by the hand
Hebu tuongoze kwa mkono wako,
and lead us to eternity.
tufikishe hadi katika umilele.
Thank you, Jesus,
Asante Yesu,
that you are coming again.
kwa sababu unakuja tena.
In Christ's name.
Katika jina la Kristo.
Amen.
Amina.